Tumekuwa na vyuo vikuu hapa mkoani Iringa. Kuna vijana wengi niliwahi kuhudhuria shughuli kama hizi miaka kadhaa iliyopita. Kuna vijana nimewaona sasa hivi, miaka ya nyuma walikuwa wamekaa hivi hivi, ambao sasa hivi nawajua. Wako wabunge walitokana hapa kwenye vyuo vya elimu, wako ma-DC, wako basi, wako mahakimu, wako walimu, wako wengi wameajiriwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wako wengine mpaka wana nyota mbili tatu, wako mikoa tofauti. Nakumbuka siku nyingine nakuja kwa fulani kamanda alikuwa kamanda baba wewe nani? Ah, brother, mimi nilisoma Tumaini. Mtu ana nyota tatu. Ala, wewe ulisoma Tumaini, ulisoma sheria. Kwa hiyo natumai miaka ijayo au siku zijazo wengi wenu hapa watapata nafasi kama walivyo huko siku za nyuma. Nimepewa dakika 3, zimebaki dakika 2. Nimezungumzia mheshimiwa uchumi wetu. Unajua, tunapoenda vyuo vikuu tunakwenda kusoma kuondoa ujinga, kupata ufahamu, kuwa watu wasomi. Kama tutakuwa na mentality ya kwenda kusoma ili tuajiriwe, tutashinda. Kama nilivyokuambia, nimekutana na viongozi wengi, wabunge, ma-DC, wabunge. Kwa bahati mbaya sana, nasema narudia, kwa bahati mbaya sana sijapata kukutana na mtu mjasiriamali labda angalau hata anajifikiria. Sasa hili tatizo tukianza kufikiria tusome ili tuajiriwe, hapana. Katika familia yetu sisi kuna kijana alikwenda kusoma huko Malaysia, akakaa miaka 5 akachukua mpaka masters. Sisi tuna mashamba mashamba ya mifugo huko. Baada ya kumaliza tukamwambia, bwana, tunakukabidhi haya mashamba usilime. La, mimi nimekwenda kusoma Malaysia, mnaleta hapa shambani kule kwenda kusomea kutoa ujinga. Sasa hivi amefanya miracles, amefanya maajabu katika maisha, maajabu makubwa, pamoja kwamba hakwenda kusomea vyema. Kwa hiyo alichozungumza mgeni rasmi kwamba tuwe na mentality ya kujiajiri na uthubutu. Tukiwa na hilo tunaweza kufika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.